Shangwe na vifijo zilisikika kwenye mji wa Kisii huku kituo cha redio cha Minto FM katika familia ya shirika la utangazaji nchini KBC kikisherehekea miaka 11 tangu uzinduzi wake. Huku wakiwapongeza mashabiki mwa mchango wao, watangazaji wa Minto FM walitumia pia fursa hiyo kusherehekea amani kabla ya uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne. Mwanahabari wetu Edwin Austin anatuarifu zaidi.
Ilikuwa densi na furaha katika kaunti ya Kisii. Wakazi walijitokeza kwa wingi kusherehekea miaka 11 tangu kufunguliwa kwa kituo hicho cha redio cha Minto FM. Mashabiki waliohojiwa walipongeza vipindi vya kituo hicho ambacho hutangaza kwa kabila la Ekegusii. Julius Ombati alikipongeza kituo hicho kwa kusherehekea katika kaunti hiyo maadhimisho ya miaka 11 tangu kianzishwe baada ya msafara wa tamasha za barabarani katika kaunti ya Nyamira.
Tumekuja huku Kisii kusherehekea miaka 11 ambayo tumetangazia watu wetu wa Kisii, ndio tuweze kujumuika na wasikilizaji wetu ambao wametembea nasi miaka yote 11.
Mkuu wa kituo hicho Enoch Bosire alieleza kwamba waliamua kuandaa sherehe hizo katika kaunti ya Kisii ili kutoa mito ya amani na kuonyesha shukrani kwa wakazi wa kaunti hiyo.
Na napenda kusikiza Kutinye Bigari na Naske Mto kwa sababu anatufanya tufanye bidii kufanya kazi. Alafu kuna Entaburuto ya Wycliffe Nyabutorianga, hiyo nayo inakaa sawa kwa sababu tunapenda Minto.
Pia ifikapo masaa ya saa 1 hadi masaa 6 ya usiku tunapata show ambayo inafanywa Samuse, inayofanywa na jamaa moja mzee mkubwa Omokaka Lollipop Junior. Lakini kwa zote zote napendelea kwamba kama uwezekano yupo ile asubuhi sana ipewe masaa asubuhi sana. Wale jamaa asubuhi wanatesa sana.
Watangazaji wa kituo hicho kwa niaba ya shirika la KBC walitoa wito kwa wakazi kuendelea kuwa washabiki wa Minto FM huku wakiwaahidi vipindi bora zaidi vya burudani ya redio.
Tunafurahia kuona Minto Kisii. Tunaambia watu wa Minto karibu Kisii.
Edwin Austin, Darubini Wikendi.